Na kuna watu hivyo wanaona Uislamu nini? Hii kuvaa kofia hii, mtu akatembea kichwa chake kama mimi hivi wazi wazi, anaona ndio mjini. Kuvaa kofia nini? Ushamba. Na kweli ataivaa akifika wapi? Msikitini. Anayo huku mwenyewe anaitoa. Akifika msikitini ndo anaivaa. Akitoka huko mitaani asionekane mtu aliochelewa. Na ina majina mengi, balagashia. Na wewe ukiambiwa inaitwa balagashia unaona kitu cha ajabu kinatisha tisha hivi. Sheikh, shi'arul muslim ni nini? Kofia. Nikikwambia faida zinazopatikana za kufunika kichwa chako, utembei tena kichwa wazi, na hasara za kutembea kichwa wazi. Ndio, funika kichwa hicho. Tumeelewana? Kuna funika tu kichwa, alafu utajiona vile ulivyokuwa unafunika kichwa na sasa pale ulipokuwa ufuniki kichwa unatembea. Huyu bwana siku moja anamwambia, mwanangu usitembee kichwa wazi, vaa kofia. Tangu siku alimwambia, anaambia faida anazoziona si za kawaida. Kwanza katika faida za kuwa unafunika kichwa chako, unakuwa mzuri wa kumbukumbu. Mzuri wa wallahi nakwambia. Yaani kichwa chako kinanasa simu nyuma, hasa ukiivaa kwa sunna, kwa nia ya sunna. Kama uwezi kofia, funika hata kwa gazeti kichwa chako, lakini usitembee kichwa wazi. Hatari kutembea kichwa na majua ya Dar es Salaam na mashetani yanayotembea ovyo haya. Ubongo unauyayusha huo. Basi tafuta hata karatasi hivi unatembea. Nakuja hivyo. Mnanielewa vizuri? Wallahi wa billahi. Jiharamishie sasa. Kama mimi sasa sitaki kutembea kichwa wazi, alafu uone. Husda pia rahisi kupata kichwa wazi. Yale mabaya, uchawi, sijui nini, magonjwa ya ovyo ovyo, rahisi kwa kichwa wazi. Kichwa kina thamani yake bwana. Mwanadamu unajua ni nini? Hivi unafunika tumbo, unaacha wazi kichwa ambacho ndio wewe. Nakwambia, hebu niambie, tumbo na kichwa thamani zaidi nini? Ukisikia bob kinapigwa kuna zuia tumbo, unazuia kichwa. Kwa nini uzuii? Ramadhani? Vitu vidogo vidogo lakini ni vikubwa kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muumini hatembei hasira rasi, hatembei kichwa wazi. Hatembei kichwa? Hatembei kichwa wazi vipi? Lakini tumejizoesha, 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 tunaona vitu kawaida. Tuvaeni kitu kichwani, Ima kilemba, kofia huna, chukua hata leso. Umeelewa? Ifunge huku, ifunge huku, ifunge huku, izuie kichwa chako kisiwe cha ovyo ovyo wakati wote. Unakivua wakati unataka kukitia maji. Hicho kichwa kina thamani sana. Basi hata ya mawaidha haya yanakuwa mepesi kuyanasa ikiwa kichwa chako umekipa thamani yake. Tumeelewana vizuri? Aya, inshallah. Mtapingwa lakini ndio nishasema.